Endapo itakuja ofa kubwa ya mabilioni ya fedha, watatengeneza msimamo wa kuzungumza na club ambayo inahitaji huduma ya beki wao wa kimataifa Henock Inonga Baka. Hivi karibuni kuna taarifa kwamba kocha wa zamani wa Yanga Nabi anayekinoa kikosi cha FAR Rabat ya Morocco anahitaji huduma ya beki kisiki wa Simba kwa lengo la kukiongezea nguvu kikosi chake kinachoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo maarufu kama Botola Ligi. Pia inadaiwa Al Ahly ya Misri nao wameonyesha nia ya kumtaka beki huyo mwenye thamani ya dola 500,000 ambayo sawa na shilingi bilioni 1.2 ambaye amebakisha mkataba wa mwaka mmoja ndani ya timu ya Simba. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kwamba hawajapokea taarifa kutoka kwa klabu yoyote ambayo inahitaji mchezaji wao huyo na kwa sasa hawako tayari kumuuza Henock Inonga. Amesema kwamba licha ya kuweka tahadhari juu ya mchezaji huyo aliyekuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa lake Kongo kutouzwa, lakini watabadilisha msimamo wao huo endapo kutatokea timu imeenda na ofa kubwa. Inonga yupo kwenye majukumu nchini Ivory Coast na timu ya taifa katika michuano ya fainali ya mataifa ya Afrika wametinga hatua ya robo fainali. Hakuna ofa iliyofika kwenye meza yetu licha ya sisi kuona hizi taarifa kutajwa na FAR Rabat na Al Ahly katika mitandao ya kijamii. Ninachosema watu waogope matapeli. Kama kuna ofa kubwa tunazungumzia mabilioni yakija mezani kwetu, hilo ni swala lingine na litazungumzika. Amesema hivyo Ahmed Ally.